Unajua watu hawajui, lakini Kleist Sykes baba yake Abdu na Ali na Abasi, kabla hajafariki aliandika kitabu. Mimi mara ya kwanza wenyewe wajukuu zake wananiambia babu alikuwa na ameandika kitabu. Sasa nilipokuja kukitafuta hicho kitabu nikajua kuwa ulikuwa mswada wa kitabu ambao aliandika kabla hajakufa mwaka 49. Na kuna jambo moja hapa watu lazima walijue. Anasema Mzee Kleist katika ule mswada, na kitabu kimeandikwa na alihariri ni John Alif, alikuwa mwalimu wa historia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na ndio alikuwa mwalimu wa binti yake Bwana Abdu, jina lake Aisha Abdu Sykes, lakini alikawa maarufu sana kwa jina la Daisy kwa sababu alipokuwa mdogo yeye mwenyewe anahadithia, anasema mimi nilipokuwa mdogo Hamza Mwapachu akija nyumbani na Mwalimu Nyerere, nikitokea pale wananiita Daisy, Daisy, kwa sababu baba yeye alinipa jina hilo Daisy, yani huwa alikuwa baba nilipokuwa mdogo akinibeba kunibembeleza ananiita Daisy, Daisy. Sasa ikawa Daisy, Daisy, ile jina langu la Aisha likafa. Daisy alipokuwa mwanafunzi anasoma history and education, mwalimu wake history alikuwa John Alif. Akamwambia, wewe Daisy, wewe mimi nasikia familia yenu maarufu sana hapa, hebu andika hizi habari za babu yako. Akaenda yeye kwa baba yake. Huo ulikuwa mwaka 68. Daisy nadhani alikuwa ndo mwaka wa kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam, wakati kikiitwa University of East Africa. Ndio mwanamke wa pili, msichana wa pili kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wa kwanza alikuwa Tatu Nuru, wa pili Daisy. Babake akampa ule mswada ambao alikuwa ameachiwa na baba yake. Sasa Kleist ndani ule mswada anasema tulioanzisha African Association tulikuwa watu 9, 7 wote sisi tulikuwa Waislamu, isipokuwa wawili walikuwa Kristo, Rakeskusi na Rawson Watts, lakini wote tuliobakia tulikuwa Waislamu. Na sababu yake anasema wamishonari wakiwaonya sana wafuasi wao wasijiingize katika mambo ya vyama vyama vya siasa hivi, kwa sababu ingawa sisi hatukusajili kile chama, ongezo wasikisajili kama chama cha siasa, lakini mwisho kinapindukia kuingia kwenye siasa. Sasa utajiuliza Mwalimu vipi aliweza kuenea katika hali kama hii? Ulipokuwa taa sasa African Association wakati bado taa inasimama vizuri, pakawa na malalamiko ya Waislamu wanapitishia kwenye African Association. Kleist na Mzee bin Sudi, wakati huo Kleist secretary, Mzee bin Sudi ndio president. Wakasema hapana, hii itatuvurugia kwa sababu hatutaki kichama kiguswe na hisia zetu za dini. Hiki chama kiwe kwetu sisi tu Afrika katika mambo yetu sisi ya kupambana na Waingereza hawa. Kwa hiyo wakaanzisha chama kingine kinaitwa Al-Jamiatul Islamia fi Tanganyika, Umoja wa Waislamu wa Tanganyika, na Mzee bin Sudi akiwa president na Kleist akiwa katibu. Sasa hii imekwenda mpaka TANU, lakini ilikuwa tabu sana, tabu kuwaondoa ile Al-Jamiatul Islamia, kuikata na TANU, kwa sababu ndio iliyozaa taa. Ile ni taa ndio ikaja kuzaa Al-Jamiatul Islamia, ilikuwa pale. Sasa Mwalimu alipokuja pale hapakuwa na tatizo lolote, kwa sababu wenyewe waasisi hili jambo lishaona hatari yake na wakaliweka pembeni. Na ndio maana unaona mpaka leo hali tunakwenda hivi, tunakuwa tuna matatizo yetu madogo madogo, lakini si ya kumtisha mtu akakosa usingizi. Ndio mpaka leo unaona hali hii inapokwenda inapendeza na tumekuwa mfano kwa watu wengi. Ndugu yangu mtazamaji wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna mengi mengi katika historia TANU wewe hujapata kuyasikia, yatakushangaza. Lakini ukitaka kusoma zaidi, kusikiliza zaidi habari hizi, basi hebu bofya hapo chini hapo uweze kuingia usubscribe, utanisikiliza ninavyokupa historia ya TANU ambayo si wengi walikuwa wanaijua. Wao walikuwa wanajua kama Mwalimu Nyerere alikuwa anaitwa mwalimu na jina hili alipewa na Mzee Mohamed, na si mwalimu wa darasani, mwalimu anawasomesha Waingereza siasa.